Ni katibu ambaye anahusika na masuala ya mipango ya chama chetu. Amelizungumzia swala ambalo linanigusa, nalo si jingine ni la ulipaji wa ada ya wanachama wa chama chetu. Kazi hii ingepaswa kufanya viongozi wote. Sasa unapomwona mwenyekiti wa shina amekitambua maagizo, maelekezo na wajibu wake katika kuwahimiza wanachama wetu, lazima tumtunze. Hongera sana mwenyekiti wa shina. Tusipolipa ada za wanachama, manake mwanachama wewe umejififisha haki zako. Utakosa haki ya kuchagua, lakini pia utakosa haki ya kuchaguliwa. Sasa kwa nini ujinyime haki na fursa ya kuchagua na kuchaguliwa kwa sababu ya shilingi 1200 kwa mwaka? Hivyo kweli hatuna shilingi 100 kwa mwezi? CCM oye! CCM oye! Kwa hili ni la msingi mkubwa sana kwamba hapa ndipo kwenye uhai na uimara wa chama chetu, ulipaji wa ada na uingizaji wa wanachama wapya. Na mwenyekiti, naomba nikunong'oneze sikio, kabla ya mwezi wa 5 tunakuja na program ya kuhitaji wanachama milioni 5 kwenye chama chetu. Jukumu hilo litaanguka kwenye mabega yenu nyinyi wenye viti wa mashina. Sina hofu kwa uwezo ambao umeongeza, na ukifanya vizuri tutakupa tunza zaidi ya hiyo ambayo unaifikiria. Tunahitaji kuongeza wanachama ili tuongeze mtaji wa mbeleni tunakoelekea. Tunahitaji ushindi. Ushindi utatokana na kura. Kura zinapigwa na wanachama, kura zinapigwa na wananchi. Sisi kwetu wanachama ndio mtaji wa uhakika. Ukiwa mwanachama CCM tunaihesabu kura yako. CCM oye! Kwa hiyo nikuhakikishieni kwamba makao makuu, mikoa, wilaya na kuja chini tutajiandaa vizuri. Zoezi letu la kutimiza wanachama milioni 5 tunataka tulifanye kwa kipindi kisichozidi wiki 5. Tuwe tumekamilisha mtaji huo, tujipe muda wa kupumzika, tukija mara ya pili mpaka tukifika kwenye uchaguzi tayari hesabu yetu milioni 20 imeshatimia, tunashinda kwa kishindo kikubwa sana. CCM oye!